Tukio la pili kubwa la draw ya Shinda na Simu Account. Kama mnavyofahamu, wiki iliyopita mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB alifanya ufunguzi rasmi wa kampeni ya Shinda na Simu Account ambayo itakwenda kwa miezi 4. Leo tumepata washindi wengine wa 12. Mmoja kaondoka leo na shilingi milioni 2, mshindi wa kwanza. Tena bahati nzuri ni mkulima huyu, yuko Mkuranga huko. Mshindi wa pili hali kadhalika kaondoka na shilingi milioni 1, naye anatokea mbali kabisa, Mtwara huko, si sawa. Unaweza ukaona mambo kwamba Watanzania mbalimbali sehemu tofauti, moja wanashiriki kwenye hili shindano, lakini pili wamejiunga na simu account, na tatu wananufaika na matunda ya simu account. Jumla ya washindi ambao tumeshawapata mpaka leo ni 462 wale wa kila siku. Lakini vile vile washindi 42 ambao wamejishindia ile pambazuka pamoja na lala salama 20,000 20,000. Lakini kila saa kuna washindi wanajishindia shilingi 5,000 5,000. Sasa leo tumeweza kujipatia washindi na wameweza kunufaika vizuri sana na shindano hili.
Shilole, umetumika kama balozi au unatumikaje?
Yes, mimi nimetumika kama balozi wa simu account kutoka CRDB Bank kwa ajili ya kuweza kuwahamasisha wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa na kujua kutumia simu account kwamba zinaweza zikawaletea zawadi kama ambavyo ametoka kuongea hapa kwamba tuna draw ya miezi 4 kwamba unaweza kushinda hadi milioni 10. Kwa hivyo mimi nikiwa kama ambassador wa simu accounting kutoka CRDB Bank nilikuwa na machache ya kuongea kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wenye vikundi vya ambavyo tunaita vikoba, vikundi viko tofauti tofauti, michezo tofauti tofauti au biashara tofauti tofauti, kwamba unaweza kutumia simu yako ya mkononi, simu account, kwa ajili ya kuhifadhi pesa zako. Adha, kwa mfano unaweza kuwa na matumizi yako madogo madogo au makubwa, usihangaike sana kwenda kusema labda tukakutane tupange foleni. Unatumia tu simu yako ya mkononi kwa ajili ya kubonyeza, I mean kubonyeza nyota 150 nyota 62 leli, unakutana na kila kitu ambacho kinakuonyesha kutoka simu account ya CRDB Bank. And inakurahisishia wewe mteja au mtumiaji wa kuto kufanya jambo lingine lolote ukiwa na simu account. Kwa hivyo kama umejisajili na simu account, basi wewe jua kwamba upo katika ulimwengu mwingine na ambao yani hata saa 10 una shida na pesa, lazima una mapesa mfukoni. Ukiwa na simu account, wewe tayari ni tajiri na una hela. Na kila siku tunachezesha draw. Kama leo mtu amepata milioni 2 na mwingine amepata milioni 1, na kila siku zinatoka 100,000 1,000 na 20,000 kwa asubuhi. Kama msema kuna lala salama, kuna pambazuka. Kwa hiyo mambo ni mengi ukiwa na simu accounts. Nikiwa kama balozi wa simu accounts CRDB Bank, najivunia kuwa na simu accounts. Nafanya miamala yangu mingi mingi kupitia simu accounts, na nakwambiaje, mambo ni moto.
Sawa, ile linaweza likawa linakuja kwako. Kwa nini Shilole na si watu wengine? Tuna wasanii wengi kibao, kuna watu kibao, lakini kwa nini mliamua kumtumia Shilole kama balozi?
Kwanza utagundua kabisa Shilole mwenyewe ukiangalia wasifu wake, sasa shughuli anazozifanya katika jamii ni za kipekee. Watu wanaomfuata Shilole ni watu wa namna gani, na kama tunazungumzia kwamba yeye katika jamii yuko namna gani, ni kioo katika jamii. Kwa hiyo ni wazi kabisa watu wengi watamsikiliza, si sawa, na amekuwa tunasema na impact katika jamii, na yeye ameona ni vizuri sana kushirikiana na sisi. Utagundua kitu kimoja hapa, tunazungumzia tushinda na simu account. Mtu mwingine anaweza asijigundue ni kitu gani. Kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinafanyika kuwawezesha Watanzania wote kuweza kujiingiza katika mfumo wa kibenki kwa kumiliki akaunti ya kibenki kwa kutumia simu zao, na kwa kufanya hivyo wanajifungulia mwanya mkubwa zaidi wa kujipatia huduma mbalimbali za kujikwamua kiuchumi na kufanya mambo yao yote kidijitali. Shilole ni balozi katika hilo, katika maisha yake hata yeye mwenyewe ya kawaida. Umemsikia mwenyewe hapa akizungumzia anavyoitumia simu account na jinsi inavyoweza kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo tungependa Watanzania wote wawe kama Shilole, na akiwa kama balozi ni kwamba ana uwezo mkubwa wa kuwafanya Watanzania wakafanya hivyo.
Sawa, la kumalizia kwako Shilole, wewe ni balozi, unatumia simu akaunti. Kuna mpango wote wa kuwaletea wateja wako wanaokuja Shishi Food aidha kulipia kupitia simu akaunti au kwa namna yoyote, ili kama wewe ukiwa kama balozi?
Mimi nikiwa kama balozi nasema hivi, simu account itakuwepo pale. Kwa hiyo mteja wangu anaweza kawa hana hela, Ana hela cash lakini anayo hela kwenye simu yake. Kwa hiyo nikiwa na simu account anaweza kulipa tu malipo yake, kama amekula chakula, amekunywa vinywaji au amekuja na usafiri hana wa kulipa. Kwa hiyo namfanyia tu translation kutoka kwenye simu ya account ambayo itakuwa pale Shishi Food. Kwa hiyo wateja wangu wote ambao wanakuja Shishi Food na hawana pesa taslimu, wakiwa na simu account, mambo mbona ya mteremko tu.